The Holy Ghost said, "Separate for me Saul and Barnabas for the work I've called them to do."
Roho Mtakatifu akasema, nitengeni Sauli na Barnaba kwa kazi ambayo nimewaita kufanya.
It was in prayer and fasting that the Holy Spirit spoke.
Ilikuwa katika kuomba na kufunga saumu. Roho Mtakatifu aliongea.
Listen to me, children of God.
Nisikize watoto wa Mungu, naweza kuambia ukweli,
I can tell you the truth. Fasting has its place.
saumu iko na nafasi yake.
Amen.
Amen.
Don't think I am a champion in fasting. I am not.
Usifikiri kwamba nimefaulu katika, hapana, hapana.
No. I remember the first day I fasted, the first day.
Nakumbuka siku ya kwanza nilifunga.
Thank God my father was around
Shukuru Mungu, baba yangu alikuwa karibu kunisaidia.
to help me. Because the day was very, I think it was 48 hours that day.
Nafikiri ilikuwa masaa 48.
That day was the longest day in my life.
Hiyo ilikuwa siku ndefu kubwa kwa maisha yangu.
And when I finished fasting,
Na nilipomaliza kufunga nilikuwa nimefurahia,
I was very excited. Because I now all foods
maana sasa vyakula vyote ni zangu.
are mine. So my father, I think he noticed.
Nafikiri baba yangu alitambua,
Then he came and said,
akakuja akasema,
Robert, he used to have a deep voice. He said, "Robert, you must be careful when you're breaking your fast.
amen. Akasema, Robert, lazima uwe makini unapofunga saumu,
Because the devil will tempt you with food."
maana shetani atakujaribu na chakula.
So you nikaweka break.
Nikaweka break yangu.
Praise the Lord.
Amen.
La sivyo. Amen.
Amen.
Prayer and fasting.
Maombi na saumu.
When I was in high school,
Nilipokuwa katika shule ya msingi,
one day I bring her here.
shule ya upili,
I met a young lady called Susan Orua.
nilikutana na mtu anaitwa Susan Oro.
Born again, spirit-filled Christian.
Ameokoka, amejazwa Roho Mtakatifu.
We were in the same class with her.
Tulikuwa katika darasa moja na yeye.
She's the one who began to train me again in prayer and fasting.
Yeye ndiye alianza kunifundisha mambo ya kufunga saumu.
So we are students.
Sisi ni wanafunzi, tunakuja shuleni kama mtu mwingine yote, lakini tuko na siku tatu za kuomba na kufunga saumu.
We come to school like anybody else. But you have a 3-day prayer and fasting. So early in the morning, we come to school, we go upstairs on the roof, and we pray there.
Asubuhi na mapema tunakuja shuleni na tunaenda juu na tunaomba kule.
Lunchtime, we climb upstairs on the roof, then we pray there.
Wakati wa lunch tunakwenda juu na tunaomba kule.
In the evening before we go home, we climb up there and pray.
Jioni kabla ya kwenda tunapanda juu,
And that built my spiritual life.
na yeye ikajenga maisha yangu ya kiroho.
Amen.
Amen.
Thank God for Susan Orua.
Shukuru Mungu kwa sababu ya Susan Oro.
When I began working, God gave me another lady again.
Nilipoanza kufanya kazi, Mungu akanipa mama mwingine tena, anaitwa Mary Waweru katika shirika la walimu.
She's called Mary Waweru. In Teacher Service Commission, we were working there. She's the one who took me to Karura Forest for the first time.
Yeye ndiye alinipeleka Karura Forest, msitu wa Karura kwa mara ya kwanza.
I thank God for certain women in my life.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya wamama wa aina ile katika maisha yangu.
They may not even know, but they played a role.
Wao wajui walifanya nafasi kubwa kwangu, ndio maana naweza kuwataja, naweza kuambia mahali na ilifanya kukua katika hiyo area.
That's why I can mention their names. That's why I can tell you the places. And I had to grow in that area. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The first day you fast, kichwa inauma.
Siku ya kwanza unafunga.
Praise the Lord.
Amen.
Oh yes. The stomach becomes hot.
Tumbo inakuwa joto,
Because the enzymes know there should be food for digestion. Today you are absent.
maana wale wadudu wanajua kunafaa kuwa na chakula za kutafuna.
Umechelewa. Praise the Lord.
Amen.
And I want us to understand, licha ya hayo yote,
Nataka tufahamu, baada ya hiyo yote,
the spiritual blessing of fasting,
baraka za kiroho za kubarikiwa hautazipoteza.
you will never miss. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
The Bible says, David said these words
Biblia inasema, wacha tusome haya maneno
in the book of Psalms.
katika kitabu cha Zaburi.
Which one are you reading? Read yours. Let me find out if that's one is.
Says, O God, thou art my God. Early will I seek thee. My soul thirsteth for thee, my flesh longeth for thee in a dry and thirsty land where no water is, to see thy power and thy glory.
Aha. Amen. That's a good one. What I'm looking for is Psalms 35, verse 13. Read for us out loud. Psalms 35, verse 13.
Zaburi 33 na 5 mstari wa 13.
Amen. 35, verse 13. Read for us.
35:13.
I could not open it, but I don't notice.
But as for me, when they were sick, my clothing My clothing was sackcloth.
Yes. Yes. Yes.
I humbled my soul with fasting, and my prayer returneth into my own bosom.
Uh-huh. The Bible says, David said, when my friends were sick,
Biblia inasema, Daudi anasema wakati rafiki zangu walikuwa wagonjwa,
my clothing was what? Sackcloth. In Israel, they had a culture
katika Israeli kuna ile tamaduni
of praying in sackcloth and ashes.
kuomba katika nguo za magunia na pia vumbi,
And I know somebody used to do that.
na najua mtu alikuwa anapenda kufanya vile,
Sackcloth and ashes.
magunia na pia vumbi.
Praise the Lord.
Amen.
And David said, I humbled my soul.
Biblia inasema, Daudi anasema nilijinyenyekesha, nilijinyenyekesha nafsi yangu, nilijitesa nafsi yangu.
I humbled my soul. The way to overcome pride,
Amen.
the way to overcome pride
Njia ya kushinda kiburi
is by humbling your soul.
ni kuinyenyekesha ama kuitesa nafsi yako.
And the way to humble your soul
Na njia ya kunyenyekesha nafsi yako ni kwa kufunga saumu.
is by fasting. So David said, I humbled my soul
Daudi akasema niliitesa nafsi yangu kwa kufunga.
with fasting. Praise the Lord.
Amen.
When pride wants to take over, when pride
Wakati kiburi kinataka kuingia,
wants to take over, the secret is what?
siri ni nini?
Fasting.
Saumu.
Humble your soul with fasting.
Nyenyekesha nafsi yako kwa kufunga.
There are many times I talk to Oral Roberts, many times.
Kuna mara nyingi naongea na Robert,
Yeah. Many times.
mara nyingi.
Praise the Lord.
Amen.
And remind myself
Na ninajikumbusha
that without God I am nothing.
kwamba bila Mungu wewe si kitu.
Praise the Lord.
Amen.
Because pride
Kwa sababu kiburi
entered heaven and displaced Lucifer from heaven.
iliingia mbinguni na ikamtawanya Lucifer kutoka kule.
Pride.
Kiburi.
The Bible says God resists the proud,
Biblia inasema kwamba Mungu anawapinga wenye viburi
but he gives grace to the humble.
na anawapa neema wanyenyekevu.
In the book of 2 Chronicles 7 verse 14.
Mambo ya Nyakati wa Pili 13 7:13, Biblia inasema iwapo watu wangu wameitwa kwa jina langu
7:14. The Bible says, if my people who are called by my name shall humble themselves.
watajinyenyekesha.
How?
Kwa njia gani?
By fasting and praying and seek my face and turn from their wicked ways, I will hear from heaven.
Kwa kufunga saumu na kuomba na kutafuta uso wangu, na waache uovu wao, nitasikia toka mbinguni, nitasamehe makosa yao, nitaponya nchi yao.
I will forgive their sins and I will heal their land. Praise the Lord.
Amen.
If there's something we need to be careful about,
Iwapo kuna kitu tunafaa kuwa makini juu yake ni kiburi.
is pride. It sneaks in
Inapenya ndani ikiwa imetulia, ikiwa imekimya.
silently. Silently. Praise the Lord.
Amen.
And the Bible says the secret
Na Biblia inasema siri
is to humble our soul with fasting.
ni kuitesa nafsi yetu na saumu.
Amen.
Amen.